Mzuri sana, hakuwa na sababu ya kufanya chochote isipokuwa kuutumbukiza wavuni. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Swed bin Mwinyi. Dakika za awali hapa, moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimenoti mapema ni Biashara Mara kucheza kwenye zoni yao, wanapiga pasi square pass kwenye eneo lao la ulinzi wakifikiria Simba atasogea, lakini mara chache chache walikuwa wanacheza mipira mirefu kwa maana counter play, lakini Simba bado hakuwa amekubali kuingia kwenye huo mtego. Mwisho wa siku ili shambulizi halikuwa shambulizi la nguvu vile, lakini kwa uwepesi wa forward line ya Simba na Salui ame intercept pass ambayo back line au mlinzi wa Biashara Mara alikuwa na options mbili, alikuwa na mambo mawili ya kufanya, aidha angeuclear au angecheza na goalkeeper back pass, ama angeamua kucheza side pass kwa maana ampe fullback wake wa kushoto. Hakufanya vile, akacheza kwa kujiamini mno. Lui akainasa kama kawaida yake, ni mwenye footwork kali, kasi kubwa, mchezaji asiyeogopa, akaenda deep kwenye penalty box, basi akapiga ground leon pass ya mita kama 2.5 3 hivi, akampa Clatous Chama, alikuwa anatokea upande wa mashariki mwa kiwanja. Alichokifanya amepress kwenye kamba akiwa anakimbia, kama ingekuwa rebound aweze kumalizia kwa kupiga block pass, lakini goalkeeper kwa sababu alikuwa hakuwahi kujua kwamba mpira ungekuja vile, akapiga kulia kwa goalkeeper ambako ni kushoto kwa Chama. Goli moja zuri, side flash kwako Swed bin Mwinyi.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Simba anatangulia bao moja safi kabisa. Wadhamini wetu ni Target International, Kamal Steel, Get.